Ya ndio maana wanasema kwamba mapenzi ni maji ya moto. Mwanafunzi huyu yani nimempenda yani kwa dhati. Sijui nifanyeje. Nitamsubiria tu. Muda wowote tu atatoka yani shuleni. Nitamfuata. Amefika. Ngoja nimfuate tu. Aha. Yani mpige mchongo hadi nimsimamisha sirudi shuleni. Dada, habari? Unasemaje dada?
Salamu.
Mzima? Naona kama vile naona uko super, uko sawa eti. Ila samahani dada, nilikuwa nakuhitaji kidogo. Mimi naitwa Petro. Wewe unaitwa jina lako ni nani?
Naitwa Ana.
Ana. Sasa Ana, mimi nikwambie kuna kitu ambacho wanasema kwamba mapenzi ni kama maji ya moto, unaona? Sasa mimi nimekupenda sana tena kwa dhati. Unaona? Siku nyingi unapita hapa, ya napita kabisa, nasikia moyo kuna kitu ambacho kinanishika kabisa, ya nasikia niko vibaya. Unaona? Sasa Ana, nataka nikuombe kitu hichi kimoja tu. Mimi nataka kweli uniambie ukweli, mimi nakupenda.
Mi bado mwanafunzi.
We mwanafunzi. Sasa we mwanafunzi, hata shuleni hamuna kitu chochote, unatembea hata hela ya kula hata chapati hauna. Sasa uache masomo, mimi nikununulie litachi kama hili ambayo ninalo, unaona?
Ha, mi bado mwanafunzi wewe kaka, mbona nakwambia usikii?
Sikia, mimi nakusikia vizuri sana na nakupata, lakini sasa mimi ninachohitaji sio hicho. Mimi nahitaji mapenzi, na tena ukinipenda na mimi nitakuonyesha kwamba nakupenda, nitakununulia nguo. Yani usiseme ama simu ya tachi, utakuwa unatembea hii na ya kwako na yani zote unatembea nazo, unaona?
Ha, mi bado mwanafunzi.
Sikiliza basi, nakuomba wewe ukajifikiria kidogo, eti utaniletea jibeti, kwa sababu yani nimekumind, yani niko vibaya, unaona? Ya nakuomba sana kwa sababu mimi nikiangalia hapa yani sijui naweza nikapenda nani tena kama wewe. Yani najisikia yani sina raha. Ila sasa nikiwa pamoja nawe hivi, unaona? Yani najisikia raha kama vile unaona? Tukiwa wote hivi, yani najisikia raha hata nyumbani kwetu, yani kukupresent yani itakuwa virahisi sana kwa sababu mimi naona ukiwa kama nyumbani kwangu, unaona? Kama nyumbani kwangu itakuwa vizuri sana. Unaonaje sasa?
Tutakutana kwenye ule mti wa kuelekea kisimani. Acha mimi niwahi nyumbani.
Eti utarudi? Aya, nashukuru sana.
Nikwambie rafiki yangu. Yaani mimi siku hizi hapa nimepambana nyumbani na kazi. Hivi nyewe kuna hamna kazi siku hizi?
Kachanje kuni, kasombe maji, pika wala chochote. Kazi.
Bora yako wewe mko wachache. Wengine sasa hapa ndo shughuli.
Kwa hiyo ndo nashindwa kutoroka pale kidogo na kuja kututembelea.
Bora sisi sasa hivi tuko wengi, haina shida, watoka tu na kuja nafanya kazi.
Una raha shoga yangu. Tupeni mchapo wa shule.
Nye mchapo wa shule mwambie. Yaani sisi tumefika mtihani umefika sasa hivi. Wiki ijayo tunaanza.
Na sisi wiki ijayo. Tunatakiwa tusome tushike namba hiyo.
Ya kwanza wasichana.
Namba moja.
Wow,
Mzuka huo.
Jamani.
jamani.
Mzuka umerudi.
Jamani, za siku.
Shule hizi.
Jamani.
Wow.
Jamani, mpo?
Maajabu jamani.
Niambieni jamani marafiki zangu.
Tukwambia nini zaidi ya kuambia umependeza?
Jamani.
Umekuwa mzuri. Na uliponenepa tuseme.
Jamani. Mnanitukana.
Alafu umepotea.
Ulikuwaga wapi shosti?
Nipo tu ndugu yangu, masomo yananifanya nipotee mwenzenu.
Masomo?
Za nyumbani.
Nzuri.
Wazazi hawajambo.
Tuachane na hayo. Leo kipindi natoka shule sijakutana na limbaba. Eti linasema linanipenda. Na mimi nikaliambia mimi bado mwanafunzi. Je, nyinyi hapo mnanishaurije marafiki zangu?
Mimi nakushauri tu msamea.
Hamna, akamwambia mama yako.
Hawa wote wanakupa ushauri wa utoto. Mimi ngoja kushauriana kaseme kwa dada mkuu.
Wewe acha hizo, dada mkuu anamsaidia nini? Dada mkuu anaweza kutana wale waita mtu nikamwambia headmaster.
Mimi sikizeni niwaambie, cha muhimu ni kutafuta simu, Tunawapiga picha tunazipeleka shuleni kwa mwalimu mkuu. Cha muhimu ni kujadili jinsi ya kupata simu.
Oya, sikilizeni niwaambie. Mimi kuna shangazi yangu nikimwomba simu hawezi kuninyima. Tunaomba ile simu tunaenda kumpiga picha, labda hapo rafiki zangu zinaniambiaje.
Hiyo nalo neno.
Sema neno.
Hiyo.
Sasa mimi niende nyumbani, tutakutana pale kwenye mti wa kuelekea kisimani jamani, kwa elini.
Aya, wachie kutupoteza.
Eti kama mzimu. Ila kwa kweli jamani tumsaidieni, jamani tumsaidieni.
Na alikuwa amepotea. Ehe, ila na nyinyi msikoroge tuwaini.
Tukazime sasa hivi. Alafu wewe uende ukazime sasa hivi unaonaje?
Shoga yangu. Leo sijatunzia viazi kwenye hotpot. Vingi. Tunaweza kwenye tukio tunaenda kusaga.
Yaani
Tunavikalia vile viazi.
kama kawaida.
Kumbe mmeshafika.
Jamani, ushafika. Mambo vipi?
Mambo.
Kuhusu ile misha iko wapi?
Mimi simshapata hii hapa.
Tumeshapata sisi, hata hatuna maneno.
Wewe acha.
Vipi? Mzima. Kwa nikwambie nzuri hapa.
Sisi wala hata hatuna maneno ya kuongea. Ndio mzigo wa tushaleta.
Umepata vizuri.
Mimi niende.
Anienda sasa hivi tumnyoroshe leo. Kwanza simameni sisi kama wanajeshi hapa. Ndio hapa hivi. Kona. Jamani kona nzuri. Hapa. Hapa. Njoo.
Na ufanye haraka tusije tukaanza kuzungushana nini.
Lazima aone. Ngoja nimuone kama yupo. Yupo. Anamshikashika.
Acha hivyo.
Simuone tayari imemchukua.
Nini wewe ukoje wewe?
Imemchukua jamani.
Cheki.
Nimemkamata vizuri kabisa.
Hamna. Wewe.
Nimemnasa vizuri cheki.
Vizuri.
Anamsumbua. Twendeni, twendeni, twendeni.
Mashoga zangu, labda next time tumfuate. Yaani kachelewa. Ngoja. Kumbe ndio zako huyu na huyu bwana wako huyu.
Ndo zako eti. Bwana.
Hapana nini
Hapana na wewe umesimama naye unatafuta naye nini
Na wewe umesema huyu ni
Hivi nyinyi mna adabu?
huyu?
mwanafunzi.
tuna adabu.
Tuna adabu, huyu ni mwanafunzi, hata kama tuna adabu sio na huyu ni mwanafunzi.
Kama ni mwanafunzi ni wa kwenu?
Kwani wewe ni wako?
Wako.
Hivi nyinyi mnatafuta nini hapa?
Sasa wanasema hujui kitu kufanya. Hebu jione umependeza.
Pozo umeweka nzuri sana.
Picha?
Miaka 30 jela.
Umenipiga picha mimi?
Ndio.
Mimi
Tumekomesha wewe. Babu kubwa akili una.
Tumewanyani.
Ujifunze.
Na ugundue.
sijui haya masichana ametokea wapi? Ananifuatia fuatia tu maisha yangu tu. Ananifuatia kwa nini? Hii picha sasa hii italeta balaa. Kwa hiyo mwanafunzi huyu unatafutwa na serikali, unatafuta na wazazi. Na hii serikali ya leo, sitabaki hapa na nyumbani sirudi huko.